Basi kama unataka kuendelea kuishi hapa kwa amani, sitaki kumuona kijana wako Ramso akikanyaga hapa.
Nimekuuliza nikusaidie nini, sijakuuliza wewe ni nani.
Muli, kumbuka mimi ndo nilikuwa ni bosi wako, na hicho kiti ambacho wewe ndo nakikalia sasa hivi kilikuwa ni kiti ambacho nilikuwa nakikalia mimi kama bosi wako wakati nakuongoza.
Toka nje.
Sikia, sitoki sasa, alafu tuone utanifanya nini. Heshima ya kwanza ni ile heshima ambayo unapatiwa na watu kwa sababu ya cheo, madaraka.
Bahati yako kingekuramba leo.
Kuwa makini kijana.
Yaani kila sehemu ninapokwenda nakuwa kama sistahili kuwepo, au niende tu kaburini mimi nikapumzike.
Kwa hii babangu, bora tu utembee kwa miguu, utakula hata na ubuyu huko. Haya, nikutakie safari njema.
Sawa.
Karibu.
Ramso, hebu njoo nje mara moja. Ramso, hebu nieleze umefuata nini nyumbani kwangu hapa?
Babangu, ninakiri kwako kuwa mimi ni mkosaji, hivyo ninaomba sana kusamehewa.
Kwa ulioyafanya unahisi una hadhi ya kuniita baba?
Najua nimekosea na ndio maana niko hapa na kuomba msamaha.
Kuhusu msamaha, tayari nimeshakusamehe, na ndio sababu mpaka sasa hivi uko uraiani. Tofauti na hapo ungekuwa unaozea jela.
Asante sana, asante kwa hilo pia, ila naomba turudishe mahusiano kama zamani, nikiwa na maana ya kwamba ukaribu na ushirikiano kama ilivyokuwa hapo awali.
Hem, subiri hapo. Shika hii. Hivi ndivyo tulikuwa tunaishi zamani. Sasa kiangushe hicho kikombe. Kiangushe hicho kikombe. Aya. Kiokote Kisha ukiunganishe kirudi kama kilivyokuwa awali.
Kuwa kama awali haiwezekani baba.
Basi jaribu tu, kama vile unavyojaribu kuniconvince mimi nikuelewe. Yeah, just do it. Umejifunza kitu chochote?
Ndiyo.
Kitu gani?
Hichi kikombe hakijawa kama kilivyokuwa hapo awali.
Sasa uaminifu ndivyo unavyokuwa. Ukiaminiwa mahali alafu ukavunja ule uaminifu, basi kamwe hauwezi kurudisha ule uaminifu kama wa awali. Kwa hiyo kitu ninachoweza kukusii ni kaa mbali na familia yangu, kwa sababu nitakupoteza.
Sawa, nimekubali. Na vipi kuhusu mtoto wangu?
What? Mtoto gani? Una mtoto wewe? Si ni wewe ndo ulimtelekeza binti yangu ukamkimbia? Alafu saa hii unadai mtoto? Mtoto gani huyo? Kuanzia sasa nisije nikasikia unaulizia tena habari za mtoto uliyehatarisha maisha yake.
Tafadhali babangu, nakuomba usinifanyie hivyo, kwa sababu haikuwa kusudio langu, ni shetani tu alinipitia.
Watu kwa kumsingizia shetani.
Hebu inuka kijana, usiniletee uchuro hapa. Inuka. Huyo shetani aliyekupitia mwambie akupitie sasa hivi, muondoke nyumbani kwangu. Ondoka na usije ukakanyaga tena hapa ndani. We mzee Likoma.
Naam baba. Baba.
Baba, tafadhali nakuomba uniombee msamaha please.
Naumwa. Unaona mimi naita baba na unaniita baba. Ili kusudi babako sasa nikuombee msamaha kwa babako mwingine. Unaona imekaa sawa hiyo? Au unataka kuleta ukubwa wa kambale? Baba ndefu na mtoto ndefu.
We mzee, kama nilivyokukanya, mkanye na mwanao Apunguze mazoea, asikanyage tena hapa nyumbani kwangu.
Baba limeisha hilo.
Baba.
Wewe niache huko mimi na babangu hapa.
Haya, mtoe nje. Na nikimwona tena humo ndani, na wewe ninakutimua.
Limeisha hilo baba. Ah, twende. Bwana mimi sipendi kuona unaniita baba nikiwa na babangu.
Baba.
Twende.
Baba.
Kwenda.
Baba. Ina maana kweli umeamua kunisaliti mimi mtoto wako kisa mali baba kweli?
Ah. Maana hata Yesu mwenyewe alisalitiwa kisa tu sarafu za pesa. Unafikiri mimi ni nani?
Baba.
Ah, wewe bwana, hebu kwenda bwana, mimi sitaki uniharibia kibarua hapa. Kwanza sitaki kurudi huko kijijini. Maana moshi wa mkaa umeshaniharibu kifua. Kwa nikiwa nakaa hapa at least nakuwa napata vimaziwa maziwa vya kujitibia. We baba kwenda.
Ramso, Ramso. Babe, nimesema hakuna kwenda kazini bila kula.
Ah, baby, tatizo staff bus liko hapo linanisubiria, nitachelewa kazini.
Ndio maana nimekuletea chakula, ule hata kidogo tu, ili ukifika kazini ufanye kazi zako vyema kabisa ukiwa umeshiba mume wangu.
Ah, baby please. Ah.
Baby, please. Yaani haiwezekani mume wangu ukae na njaa wakati mimi nipo. Mwisho wa siku kala kwa mantilie bure.
Mke wangu, mimi siwezi kwenda kula kwa mama ntilie. Tatizo nachelewa kazini babe.
Kula kwanza, kwanza haraka haraka haina hata baraka. Haiwezekani niandae chakula changu kwa muda mrefu alafu usile. Wewe ulisikia wapi?
Babe, wanipigia honi hao. Bye.
Babe, ndo unaondoka bila kuniaga?
Ah, baby. Mbona nimekuaga nimekuambia bye babe.
Ndo unaniagaga hivyo.
Ah, okay. Jetem, bye.
Sasa je?
Ii, yaani wewe bado uko hapa tu. Asikiliza mtoto wangu. Wewe tayari umeshakataliwa hapa na mimi nimetokea kukubalika kwa huyo mzee. Kwa hiyo wewe wacha tu mimi nijikombe kombe ili nipate nafasi nzuri ya kukuombea msamaha. Sijui umeshanielewa? Kwa sababu yeye tayari ameshapani. Kwa hapo nisipomnyenyekea naweza nikakataliwa na mimi tukakosa wote. Kwa hiyo acha tu ni upande wake baba yangu.
Sawa, nimekuelewa baba.
Wewe nenda sasa, sija kakukuta hapa. Mimi na tutakuwa tunawasiliana.
Sawa baba.
Haya, nenda mwanangu we. Wewe bwana, hebu kwenda bwana, mbona hutaki kusikiliza wakubwa? Kwenda. Huyu baba na roho ngumu huyu. Ah! Mbona na milonjo yake kwenda.
Kwa hiyo unaviuza shilingi ngapi?
Sikia bro, hicho kiatu mimi nimenunua shilingi 60,000. Kwa hiyo kama mkinipatia hata shilingi 45,000 tu, sio mbaya.
Kwa hiyo bei huwezi kuviuza hivi.
Okay, anyway, sikia bro, basi hata 40,000 japokuwa mtakuwa mmenilalia sana pia.
Sikia, usipoteze muda. Kama vipi tukupe 6,000 fresh.
6,000?
Yes, 6,000 blaza.
Bro, sasa 6,000 si bora nisiuze tu.
Kwani sisi tumekulazimisha uviuze? Si ni njia zako blaza ndizo zimekuleta hapa.
Sikia bro, 6,000 hapana kwa kweli. Bora hata ungeniongeze fika hata 10,000 at least itakuwa poa.
Hapana, sisi hatuna hiyo hela.
Basi sawa, hakuna noma. Sasa mimi sina hela kabisa, alafu nakataa shilingi 6,000, baadaye nitakula nini? Wanasemaga bora uwe na kidogo kuliko kukosa kabisa. Bora niyakubalie tu hiyo shilingi 6,000. Kwanza mimi viatu vya nini? Si ninaweza nikatembea hata pekupeku na nisife. Ngoja nikaviuze tu, nisiwe mjinga kiasi hicho. Oya, nimekubali, nipatie tu hiyo 6,000 mwanangu.
Okay, hapa mimi nina 3,000. Nitakupa 3,000, then kesho utanipitia hapa kijiweni, mimi nitakuongezea 3,000 yako.
Jamani, oya wanangu, we, hata kama nimewambia nina shida kweli ndo mnifanyie hivyo ndugu zangu.
Ndio ipo hivyo. Kama hutaki tambaa, si hatuna shida na viatu vyako.
Da, poa basi mwanangu, hamna shida, nipatie hiyo hela.
Iko sawa hii.
Ingia.
Wewe tena. Hapa afadhali.
Muli, hii inamaanisha nini?
Unanuka jasho kali, sijui ulikuwa unatembea kwenye jua kali. Ehe, umekuja na sera gani leo?
Okay, anyway, Muli, mimi nimekuja hapa, nilikuwa ninahitaji msaada wako sana Muli.
Nimekwambia mimi siwezi kukusaidia.
Muli, nadhani ungenisikiliza kwanza ili ujue ni aina gani ya msaada ambao mimi nauhitaji kutoka kwako.
Ehe, aya sema.
Muli, nilikuwa ninaomba unisaidie kiasi cha pesa. Najua hauwezi kukosa, ndio maana nimekufuata na kukuomba. Nilikuwa nahitaji nikitumie kama nauli ili niweze kurudi kijijini nikaanze maisha mengine. Maana kwa sasa hivi naona kabisa maisha ya mjini hapa mimi kabisa yamenishinda.
Wakati unatoka kijijini kuja mjini, mimi ndo nilokupa nauli?
Muli,
Jina langu
naomba basi japo ukumbuke kwamba mimi ndio niliokupatia hii ajira ambayo sasa hivi ndio inakufanya unaninyanyasa mimi.
ni wewe ndo ulinipatia ajira au taaluma yangu ndo ulinipatia ajira?
Hivi ni watu wangapi mpaka sasa hivi ambao wako mitaani wana taaluma zao, tena wana taaluma kubwa tu na hawana ajira?
Babwe, usiniletee mahubiri yako. Hata wahenga walisema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani.
Da. Okay, sawa. Wacha mimi niende zangu.
Uwe na siku njema. Ukitoka funga wa mlango vizuri.
Braza, subiri. Braza, unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Mimi ndo yule kijana niliwachoma siku ile ili mpate kukamatwa na polisi.
Kwa hiyo Kama ulituchoma siku ile, sasa unaniambia mimi ili iweje? Na nikisema nichukue uamuzi wa kukupiga hapa na kukujeruhi, nitakuwa nimekosea?
Hautokosea kabisa kakaangu, kwa sababu nilifanya makosa kweli. Kipindi kile mimi nilikuwa bado ni kijana wa mtaani, nikaona niko sahihi, ila kwa sasa mimi nimeokoka, nimegundua sikuwa sahihi.
Okay. Kwa hiyo nataka kusemaje?
Naona imekuwa jambo la furaha sana kukutanana na wewe ili nipate kukuomba msamaha kwa yote yaliyotokea, kwa sababu ilibaki wewe tu. Yule binti nishakutanana naye na nimemwomba msamaha tayari na amenisamehe.
Wewe unasema umemwomba msamaha. Umemwomba msamaha wapi? Na wakati yule binti amekamatwa?
Najua kwamba amekamatwa na yuko mahabusu. Mimi naendaga kumpelekea mahitaji na muda huu nimetoka huko mahabusu alikohifadhiwa.
We, ehe, yupo kituo gani? Pole sana Keta kwa matatizo.
Usijali Kisai, wanasemaga mchuma janga ula na wakwao.
Okay, lakini nilikuwa ninaomba unisaidie kuhusiana na huyu mtu ambaye anaitwa Nduli. Huyu Nduli ni nani?
Kiukweli Kisai, mimi mwenyewe simfahamu kwa sura, ila nachojua ni kwamba oda zote huwa zinatoka kwake. Lakini naweza nikakupa mwangaza kidogo.
Ni mwangaza upi huo? Alafu hii alama nakumbuka nilishawahi kukuona nayo. Hii alama inahusiana na nini?
Safi. Hizi ni alama zetu, na S maana yake ni secret, M maana yake ni mission, na hii tatu inamaanisha kwamba mimi ni mtu wa tatu na KP ni mtu wa pili na namba 1 ndio huyo Nduli mwenyewe.
Aha.
Unamdai shilingi ngapi?
3,000. Bahati yako kingekuramba leo.
Kuwa makini kijana,